Nataka nikuulize swali. Je, ulishawahi kumshikilia ex wako hata kama alikuwa anakusaidia kwamba asiondoke kwenye maisha yako? Najua huenda ni kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha mateso makubwa kwenye maisha yako. Najua huenda kimekuwa ni chanzo cha kujiwekea kitanzi kikubwa ambacho mpaka leo kimeweza kukurudisha nyuma maili kubwa kadhaa. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umeshapiga hatua kubwa kiuchumi. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa na focus kubwa. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umeshapanga mipango na miradi mikubwa sana ya kuja kutimiza. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umeshafikia hatua kwamba sasa hivi kipindi ninachokielekea sasa naanza kufurahia matunda ya mambo niliyoyafanya au tuliyoyafanya na mpenzi wangu. Lakini kabla ya hayo yote kutokea, kitu kimetokea katikati, kikavuruga, kikaharibu na kila kitu kikaenda ndivyo sivyo. Sasa baada ya hayo kutokea, umekuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa na umeona kama ni pigo kubwa ambalo limekuja kuua kabisa maisha yako. Limekuwa ni kitu ambacho umekiona ni jiwe kubwa ambalo limekushuka kutoka juu na likakupiga kichwani, kwa hiyo ukajikuta umebwagika chini, ambayo unahisi hauna msaada na hauwezi ukanyanyuka tena. Inawezekana muda mwingine unahisi kama miguu yote imevunjika vunjika, mikono yote kama imekatika katika. Unahisi hata kichwa hakiwezi ukafanya maamuzi kwa sababu unahisi kichwa kuna moto kabisa unawaka. Au yawezekana masikio kama unasikia yameziba, hayawezi ukapata ishara fulani fulani ya kuweza kusaidia uweze kujua ukweli. Au yawezekana mdomo wako umefikia hatua hauwezi ukanena neno lolote la kujisaidia na kujiokoa na kujitamkia baraka. Lakini leo nataka nikwambie kwamba siku yako imefika ya kutoka kwenye maumivu. Nataka leo nikwambie siku yako ya kuwa mtu bora wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani imetimia. Siku yako sio siku nyingine, ni leo leo, dakika hii, muda huu huu ninavyosema. Maisha yako yameanza kufunguliwa. Njia za maisha yako zilizokuwa zimezibwa zimeanza kufunguka. Hatima ya maisha yako sasa hivi inakugongea hodi, inahitaji uikaribishe ili uanze kutimiza ndoto zako. Haijalishi ni wapenzi wangapi wote wamekuwa ni mzigo mkubwa kwenye maisha yako. Haijalishi ni watu wangapi wamekushambulia kwa mashindano makubwa sana ya kutaka kuangusha ili utoke hapa duniani. Inawezekana wanashambulia ndoa yako, watoto wako, familia yako, maisha yako na njia zako za mafanikio. Lakini nataka nikwambie hao wote ni makapi, hao wote ni takataka, hao wote ni kitu tu kidogo, kama pulizo tu ambalo muda wote ukilipuliza sana litapasuka na halitoweza kukuletea madhara makubwa au madhara yote kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba kitu chochote unachokishikilia ambacho kinakuumiza, ndo maana bado kinakuumiza. Watu unaowaogopa, hali unazoziogopa, maisha unayoyapitia unayoyaogopa, ndo kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha kuziba na kuzuia mafanikio yako. Leo ukiacha kutoogopa jambo lolote, nataka nikwambie kwamba hakuna siku utaachwa na ex wako utakufa. Hakuna siku utatengana na mpenzi wako utakufa. Hakuna siku utapata hasara kubwa kibiashara utakufa. Hakuna siku utapata ajali utakufa. Ila kufa kwa mwanadamu, kukata tamaa kwa mwanadamu ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo. Kuna sauti gani ya ndani inakwambia kwamba wewe ni mtu gani, utakuwa nani? Sauti ikiwa inakwambia kwamba hapa ulikofika huwezi ukavuka, nakupa uhakika huwezi ukavuka, na wenda huo ni mwisho wa maisha yako. Lakini ukiruhusu sauti ya ndani inayokuambia kwamba haijalishi umeumia, umeteseka, umeonewa, umedhalilika, umeteswa mara ngapi, lakini unao uwezo wa kuamka tena, unao uwezo wa kuyashinda maumivu ya mapenzi, unao uwezo wa kuwa ni mtu bora ambaye hatoteseka kamwe kwa sababu ya hayo mahusiano yaliyopita. Nataka nikwambie kwamba chochote kinachokutesa, ex anayekutesa, mapenzi yanayokutesa, sio kitu wewe usipokiweka na kukipa nafasi, sio kitu wewe usipokipa nguvu ya kukuumiza. Chochote kinachotenda madhara kwenye maisha yako, wewe ndo unayekiruhusu. Chochote kile kinachoumiza ndoto zako, maono yako, fikra zako, mawazo yako, ni wewe unakipa permission ya kufanya hivyo. Lakini leo ukiacha, ukikiondolea nguvu, ukakivua magamba, ukakivua tai, ukakivua heshima, ukaking'oa nyota zote, nakupa uhakika kile kitu kitashuka chini, kitageuka matope, kitageuka makanyagio, na utaanza kukikanyaga juu na utapenya kwa ushindi. Leo Ni siku yako ya kushinda maumivu ya mapenzi. Leo ni siku yako ya kushinda maumivu ya hasara kwenye mahusiano yako. Leo ni siku yako ya kushinda hasara kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Watoto wako watakuwa ni baraka, familia yako itakuwa ni baraka, ndoa yako itakuwa ni baraka, na ex wako atarudi kirahisi, na maisha yako ya hapa duniani yatakuwa ni yenye furaha na ya kukutia.